Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukujuza hivi punde ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mashindano 2024/25. Na vifuatavyo ni vilabu ambavyo mpaka hivi sasa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika havijapata ushindi wowote, isipokuwa vingine vimefungwa kabisa na vingine vimetoa sare. Vilabu hivyo vipo kama ifuatavyo. Djoliba kutokea kule nchini Senegali haijapata ushindi wowote. Sagrada Esperança kutokea kule nchini Angola haijapata ushindi wowote. Stade d'Abidjan kutokea kule nchi ya Ivory Coast, klabu hii katika ligi ya mabingwa haijapata ushindi wowote katika michezo yake mitatu iliyocheza. Raja Club Athletic kutokea kule nchi ya Morocco haijapata ushindi wowote katika ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi katika michezo yake mitatu iliyocheza haijapata ushindi wowote. Lakini klabu nyingine ni TP Englebert de Mazembe kutokea kule Lubumbashi, kunguru weusi hawa kutokea kule Kongo hawajapata ushindi wowote isipokuwa wametoa sare moja. Na klabu nyingine ni Yanga Sports Club kutokea nchi ya Tanzania. Klabu hii pia haijapata ushindi wowote isipokuwa imetoa sare moja dhidi ya TP Mazembe. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa hususan kwa klabu ya Young African ambapo Jumamosi hii tarehe 4 majira ya saa 10 itakuwa na kibarua kizito katika dimba la Benjamin William Mkapa wakimenyana vikali na timu kutokea kule Kongo TP Mazembe. Je, Yanga atapata ushindi wake wa kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi? Unaiona vipi kauli mbiu gusa achia twende kwao itakuwa na manufaa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuiandikia Yanga ushindi wa kwanza? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako katika mechi inayokuja ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huenda Yanga ikawa ni mechi yake ya kwanza kushinda katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi na kufufua matumaini ya klabu hii. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.